Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kipo Manispaa ya Morogoro na ndiyo chuo kikuu pekee cha kilimo nchini kinachoandaa watafiti na wabobezi wa kilimo na mifugo. Kupitia kurugenzi yake ya uzamili, utafiti, uaulishaji wa teknolojia yenye jukumu kubwa la kuratibu masuala mbalimbali ya chuo ikiwemo ya udahili wa masomo ya shahada za juu na kusimamia uratibu wa tafiti mbalimbali zinazofanyika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo pamoja na ushauri wa kitaalamu na kuendelea kuwa msaada kwa wanafunzi, wakulima, wafugaji na wavuvi kupitia mchango wa tafiti za kitaalamu.
Kwa hali ya sasa hivi tuna jumla shahada 69 ambazo ni shahada za masters, alafu tunatoa pia shahada za udaktari katika fani zote ambazo ziko hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Tuna fani mbalimbali upande wa mambo ya kilimo, alafu pia iko misitu, utalii pamoja na wanyamapori. Tuna masuala ya tiba ya wanyama, alafu tuna masuala ya sayansi asilia na tumizi, na pia tuna insia pamoja na uchumi, kilimo na biashara. Kwa hiyo katika nyanja zote hizo pia tunatoa PhD programs. Tumeweza kutumia kwa mfano tafiti za wanyama kama panyabuku ambao kwa kutumia ile hisia yao ya kunusa wamekuwa zuri sana katika kutegua mabomu, katika kutambua wagonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo hilo tumefanikiwa vizuri. Lakini pia tuna tafiti ambazo zinaendana na utambuzi na kudhibiti magonjwa ambukizi. Ni juzi juzi kama nakumbuka, miaka kadhaa iliyopita hapa tulikuwa na changamoto ya ugonjwa wa homa ya uviko 19, na kama unakumbuka baadhi ya sehemu kwenye viwanja vya ndege tulikuwa tunapitisha mfumo wa kuwafuatilia wasafiri kwa mfumo wa unaitwa afya msafiri. Ile ni kwamba chanzo chake kilianzia hapa, afu tukashirikiana na Wizara ya Afya tukaweza kuwamilikisha. Kwa hiyo ikawa ni tumetoa angalau jawabu namna ambavyo tunaweza tukafuatilia wagonjwa mbalimbali wakati wa milipuko mikubwa mikubwa. Lakini pia mtangazaji, ni wiki iliyopita, wiki jana tulikuwa ofisi ya Waziri Mkuu wao na ratibu maafa. Tumetengeneza mfumo mwingine wa kidijitali kwa ajili ya kuratibu maafa ambao umetokana na matokeo ya utafiti. Tuna mifano mingine, kwa mfano wale wanyama wasumbufu wa mashambani.
Kwa mfano panya wale ambao wana waharibifu, tunatumia teknolojia ya kutumia mkojo wa paka ambao unaweza ukachakatwa kwa kutumia sasa kemikali ambazo sio mkojo, zinafanana ile, tunaweza kuwafukuza mashambani, kwa hiyo kuleta matokeo makubwa zaidi. Na tuna tafiti nyingine ambazo zinajikita katika kuhakikisha kwamba tumezalisha mbegu ambazo zinaweza zikakidhi mahitaji mazuri ya walaji. Mfano mzuri, tumekuwa wazuri sana kutoa mbegu zetu hapa SUA upande wa mpunga na upande wa maharage ambayo yanaendana na mazingira ya Kitanzania na zimependwa na walaji. Shahada za SUA, kwanza tuseme ule ukweli mtangazaji, SUA ni sehemu ambayo tuna vifaa vizuri sana vya maabara, kwa sababu masomo ya uzamili huwa ni lazima endane na utafiti. Hatutaki sio ya darasani zaidi. Kwa hiyo watu wanafanya utafiti, na ili ufanye utafiti ni lazima uchakate kama ni sampuli ni kwenye maabara. Kwa hiyo tuna maabara nzuri sana ambazo zimejikita katika nyanja ambazo zinafanana na chuo chetu cha Sokoine cha Kilimo. Kwa hiyo kuwepo kwa vile vifaa ambavyo ni vizuri kuchakata sampuli zinatoa matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hivyo tunajisifu kwamba kwa kweli tuko vizuri sana upande wa kufanya tafiti ambazo zimebobea.
Shukuru uongozi wa chuo kwa kutupa fursa ya kujifunza kwa vitendo. Ukiangalia kwa mfumo wa chuo ulivyo ni kwamba mnaanza kwenye theory part alafu mnakwenda kwenye practical part. Tunaanza kujifunza kwa maelezo, baadaye tunakuja kwa vitendo. Kwa upande wangu kwamba sehemu ya vitendo ndio sehemu muhimu na inayotujenga sisi sana vijana. Kwa sababu ukiangalia hapa tunajifunza namna ya kuandaa udongo, kwa maana zile media kwa ajili ya kuoteshea miche ambayo kwa sasa hivi ni fursa kwa vijana, lakini pia uoteshaji na ukuzaji wa miche sasa hivi ni fursa kwa vijana. Vijana wengi wamejikita kwenye uzalishaji wa miche, lakini ishu ya uzalishaji wa miche kwa ujumla wake sasa hivi imekuwa kama ni dili kwa vijana. Kwa hiyo ni fursa kwetu sisi kama vijana ambao tunachukua hii kozi ya horticulture kujifunza kwa vitendo eneo hili.
Kitu cha kwanza nilichokuwa nafikiria, nilikuwa nafikiria labda elimu ya degree labda hatuwezi tukafanya vitu kwa vitendo sana, lakini kwa hapa imekuwa ni tofauti, kwa sababu kwanza chuo hiki cha SUA kimezingatia sana wa vijana tuweze kujifunza zaidi, ili kwamba mtu anapotoka hapa asiwe na mawazo ya kusema kwamba anaenda kusubiria ajira. Wengi mahali hapa tunajifunza, kwa hiyo mtu anakuwa anajua, oh, kumbe na hata miche naweza nikapanda mimi mwenyewe, naweza nikafanyia management na nikauza. Kwa hiyo mtu anatoka na idea tofauti na ile ambayo unatoka nayo mtaani.
Kwa kweli kitu cha kwanza nilichokuwa nafikiria, nilikuwa nafikiria labda elimu ya degree labda hatuwezi tukafanya vitu kwa vitendo sana, lakini kwa hapa imekuwa ni tofauti, kwa sababu kwanza chuo hiki cha SUA kimezingatia sana wa vijana tuweze kujifunza zaidi, ili kwamba mtu anapotoka hapa asiwe na mawazo ya kusema kwamba anaenda kusubiria ajira. Wengi mahali hapa tunajifunza, kwa hiyo mtu anakuwa anajua, oh, kumbe na hata miche naweza nikapanda mimi mwenyewe, naweza nikafanyia management na nikauza. Kwa hiyo mtu anatoka na idea tofauti na ile ambayo unatoka nayo mtaani. Kwa kweli ndoto yangu mimi ya kwanza, kwanza kuielimisha jamii kuhusiana na namna gani ambavyo wanaweza wakaanzisha vitalu vya mboga mboga. Ni kitu ambacho mara ya kwanza nilikuwa sifahamu. Nilikuwa najua labda mpaka mikoani ndo alime ndo tuletewe, lakini sasa hivi nimeweza kujifunza kwamba hata kumbe nyumbani unaweza ukaandaa vitalu vyako na ukapata mboga ambayo inaweza kafaa kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya familia na majirani. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tumejifunza ambavyo vinajenga.
Mafanikio ya hapa chuo cha kilimo cha Sokoine kwanza yanatokana na ukaribu baina ya wanataaluma, ya wafanyakazi na wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi kwenye vyuo vikuu ni muhimu kuwashirikisha. Sasa kwa mfano mimi ni mwenyekiti wa baraza. Chama cha wanafunzi, rais wao ni mjumbe wa baraza. Kwa hiyo wanafunzi wanawakilishwa katika ngazi ya juu ya uongozi. Baraza kazi yake ni kusimamia management ya chuo ambayo iko chini ya makamu mkuu wa chuo. Kwa hiyo sasa utakuta wanafunzi nao wako kwenye ngazi ya juu ya kuangalia management ya utawala wa chuo, Kwa hiyo ni ushirikiano, pia chama cha wanataaluma pia wako kwenye baraza. Kwa hiyo ushirikiano mkubwa ili kuleta mafanikio na hatua kubwa. Pili, pia katika kupanga mikakati yetu. Tunao mpango mkakati hapa wa miaka 5 ambayo ina malengo, na huo mkakati haukutoka juu, umeanza kutoka chini, umechakatwa chini mpaka mwisho. Baraza ndio linaamua sera za chuo. Kwa mpango mkakati umepitishwa na chuo baada ya kupita ngazi zote, na ule tumeainisha malengo makuu. Kwa mfano, kuongeza udahili wa wanafunzi. Sasa hivi tuko wanafunzi karibu 15,500. Kwa mwaka huu 23-24 tunakwenda nao, tuko tayari kudahili wanafunzi 6,500, lakini lengo letu tufike wanafunzi zaidi ya 10,000 huko tunakokwenda. Kwa hiyo kila mwaka tuna malengo yetu. Kwa mfano, lengo jingine ni kuongeza mapato ya chuo. Sasa hivi mapato ya ndani ya chuo wenyewe tunazalisha karibu 25% ya bajeti nzima ya chuo kwa miradi yetu yenyewe ya ndani, kwa sababu serikali kweli inasaidia sana kwa sababu fedha za uendeshaji mishahara inalipa serikali, ambayo ni wajibu mkubwa, lakini pia ni jambo kubwa. Lakini sisi mambo mengine ya kuendesha tunajizalisha sisi wenyewe kwa miradi yetu wenyewe wa ndani, lakini hilo pia ni jambo ambalo nadhani tunataka juhudi zaidi.